Nakunywa.
Lazima unywe.
Malkizi hivi Malkizi, unajua umebakiza dakika 8 ushushe live. Cheers.
Ah, shuka. Hata unaniharibia muda na watu wangu Pounds. Please shuka.
Unaulizwa Pound yuko huru. Pound hayuko huru. Nimepewa tu simu dakika moja. Niko
Nimemshusha. Mimi ninachokaa na nimeshushuka yupo bwana. Nitakoma. Sijasema mimi ni pombe. Kwani sana naelewa. Naenda kumtoa. Nimwache au nimtoe? Amekaa hata kwa nini? Inabidi nimchaji. Nimchaji VAT, nimchaji bima, nimchaji kila kitu. I'm her favorite for a meal. I'm her favorite meal. Oh shit, no way. Tumwache ila alipie. Sawa sawa. Sasa hapa ana sehemu tatu za kulipia. Ataweza? Anajua alipie. Ila akapisha nikatamu jamani. Yaani hapa amekaa kama anaenda ofisini, sawa, anaenda kutoa mishahara ya watu. Kumbe ukute hapa yeye ndo anaenda kudai mshahara. Bella Ali, no, who's deleting your comments? Nobody. I think labda kama una comment. Twinkle. Twinkle mimi nakuelewa sana Twinkle. Twinkle nawe umetoka rashes usoni kudadadeki. Kwa mchezo. Obeida anasema akilipia na wewe utalipia. Sasa mimi nalipia nini Obeida? Nimekumbuka. Too bad. By the way, Pounds nikishusha hapa live inabidi niweke, nipige group call mimi wewe na Twinkle. Guys, mimi naomba niombe kitu kimoja niwachane nacho siku ya leo usiku, si ndio? Katika maisha sisi wote tunakosea na kila mmoja wetu amekosea kwa namna yake, na sisi kama binadamu tumeumbiwa makosa, na kosa si kosa mpaka urudie kosa. Kwa hiyo tuwe wepesi sana wa kuweza kutoa nafasi ya pili ama hata ya tatu kwa watu ambao wanadondoka. Kama Mwenyezi Mungu anaweza kutusamehe hata kama tumefanya dhambi ya aina gani, kwa nini sisi tushindwe kusameheana? Tunapomshangilia mtu anapoinuka haimaanishi kwamba tumependa aliyoyafanya, ila tunamshangilia kwa sababu tunamwamini ya kwamba hatarudia tena. Tunawapoteza watu wengi katika maisha yetu kwa sababu wanapojaribu kuinuka sisi huwa tunaendelea kuwakebehi na kuwadhihaki. Na ndio maana asilimia nyingi wanafika sehemu wanarudi nyuma, kwa sababu majority ya watu tunaowatizama tunawadhihaki na kuwakebehi na sio kuwatia moyo. Sisi wote tungekuwa tunakosea na hatuaminiki kwa watu, watu hawaamini kwamba tuna uwezo wa kubadilika, tusingekuwa hapa tulipo.
Sema Nyela alipenda.
Mimi kwenye stori yangu wanasimama baadhi ya watu wengi ambao ni watu baki hata siwafahamu. Lakini mtu mmoja pekee ambaye naweza nikamtaja na watu walimuona hata mbele ya jamii ni marehemu Mama Katari. Katika jamii yote, watu wote mpaka watu kanisani walikuwa wananisema, Lakini aliniambia hapana mwanangu, njoo, mimi naamini wewe utabadilika, utakuwa mtu fulani. Kwa hiyo watu wanapoamua kuinuka na kuwataka kuanza upya, tuwape nafasi, tuwaamini, tuwapende, tuwarekebishe.
Nakwambia huyo alikupenda. Yaani alikupenda. Unajua alikuwa anapigana sana simu.
We call them out on their mistakes, tunawaelekeza, alafu tunawaambia kwamba mnaweza. Tusiwe wepesi wa kuhukumu wenzetu wanapoteleza, kwa sababu hakuna mmoja wetu yoyote hapa ambaye hajawahi kuteleza. Sema tu kwa bahati mbaya ya wenzetu tunayaona. So tuwe wepesi wa ku encourage, empower those who want to stand up, correct their wrongs and move forward. Absolutely, Kitaa, no one is perfect. Twinko anasema hakuna mkamilifu. Obeida anasema that is true. Absolutely. So tupendane, turekebishane kwa huruma, tufundishane kwa upendo. Mimi nikichora namba 6 hapa sasa hivi, mimi nitaiona 6 kwangu, wewe unaiangalia upande huo utaiona 9. Tunatofautiana mitazamo, lakini haimaanishi kwamba kila mmoja anakosea, kwa sababu kila mmoja ame experience maisha kwa namna yake. Kuna watu wanafanya vitu vingi sana hapa duniani, ukija kuuliza unakuta pengine background ya maisha waliotokea ndio imewalea, imewakuza namna hiyo. Sisi wengine tumebahatika kupata ile neema ya Mwenyezi Mungu ya kuweza kubadilisha maisha yetu kwa mwongozo wake. Kuna wengine hawajapata bado hiyo bahati, lakini haimaanishi kwamba wao wamekosa kabisa. Pengine Mungu anaweza taka waona wakiwa na miaka 40. Kuna mtu anaweza kukosea kuanzia na miaka 13, anakosea yeye tu, anakosea yeye tu mpaka anafika miaka 30, lakini akifika miaka 40 Mungu anamuona na anapata maisha yake yananyooka. Lakini kuna wengine sisi tunaanza kupata ile neema na kibali cha Mwenyezi Mungu tukiwa bado at a very young age. Tumepitia changamoto nyingi katika ukuaji wetu, lakini tuna uwezo leo kusimama sehemu na mtu akatusikiza. Kuna wengine hawajapata hizo bahati. Na kama nilivyosema mara kwanza, haimaanishi kwamba Mungu hajawaona. Hapana, Mungu anamuona mtu kwa namna yake na kwa nafasi alikuwa, kwa jinsi atakavyotaka yeye. Tupeane nafasi, tuhurumiane, tufundishane kwa upendo, tupendane. Hicho tu. Me, I love you so much, guys. Most of all, I love you, Pounds. Love you so much. Sasa Pounds asituharibie ratiba. Leo tunamtongoza nani? Kitaa Block 41, I see you, my brother. I sijui Kitaa ni sister au brother, but I love you. Anyways, guys, kutoka kwa mjelajela hakumaanishi kwamba sisi hatuendelee na ratiba zetu. By the way, guys, mimi niwaambia, I'm gonna have to spend some time with Pounds, kwa hiyo I won't be online. Nitakuwa tuna yeye muda wote, so sitakuwa naingia live sana, but nitakuwa najaribu pia kutafuta nafasi ya kuwa naingia ili kuweza kuwasalimia na ku catch up na nini, kuenjoy, kucheka. Hivi mwambieni Pounds vituko tulivyokuwa tunaifanya. Sijui kwanza kama yupo hapa, sijui nimuonyeshe jinsi ambavyo nilikuwa nimepagawa. Nilikuwa nimeleta mpaka anafanya mambo ya ajabu ajabu. Sijui nimtafute mtu hapa ambaye alikuwa amepost. Pounds, angalia mambo uliokuwa na.